Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Vyanzo vya kiserikali na vile vya kiusalama mjini Uvira vinasema kuwa chanzo cha Makanika kushambulia ngome za jeshi la taifa na vikosi vya Afrika Mashariki ni kukamatwa kwa watu watano ambao vyanzo hivyo vinasema ni wapiganaji wa Twirwaneho ya Makanika. Vyanzo hivyo vinasema kuwa watu hao watano wamekamatwa tarehe 16 Januari hii na vyombo vya usalama na kuwekwa nguvuni mjini Uvira. Vyanzo vya kijeshi vinaeleza kwamba watu hao watano walikuwa wakitokea mjini Uvira kujielekeza misituni wakiwa na chakula kingi na dhana za kivita kumpelekea Makanika na washiriki wake. Walikamatwa katika kijiji cha Kauna kipatikanacho ndani ya halmashauri ya Bijombo, usultani wa Bavira, tarafani Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukomo wao ulikuwa ni kufika katika kijiji cha Kajembwe na Kagogo kuliko ngome zingine muhimu za Kanali Makanika. Siku moja baada ya kukamatwa kwao, ndipo Makanika akazishambulia ngome za jeshi la taifa kwa kutumia mitego ya milipuko ya ardhini katika vijiji vya Muramvya, Mugeti na sehemu ya Kagogo. Vyanzo vya kijeshi vimesema hilo. Taarifa iliyohakikishwa na diwani wa tarafa la Uvira Bi Malenga Sango Jili wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari juma hili. Kijiji cha Kagogo kinagawanyika, upande mmoja jeshi la taifa, upande mwingine Makanika na vikosi vyake. Taarifa za awali zimeharifu kuwa askari wawili wa jeshi la taifa la Kongo, akiwemo afisa mmoja wa juu na shujaa mmoja wa jeshi la Burundi, wamevua magwanda yao katika pambano hilo, yaani wamekufa. Ila pia vyanzo vyetu vya habari vinahakiki kwamba Makanika amepoteza wapiganaji wake watano waliokuwa tegemeo katika ujuzi wa mitego ya mabomu ya ardhi. Bwana Byiringiro Robert, msemaji wa Banyamulenge, ameongea nasi kusema kuwa ni kundi la majambazi lililotega jeshi la taifa na vikosi vya kiukanda, sio Twirwaneho.
Kweli hiyo mapambano yamefanyika katika eneo la Muramvya, teritwari ya Uvira, sheferia Bavira. Kuna wanajeshi ambao wa serikali wamekuwa wametoka sokoni wakaanguka kwenye mtego wa makundi yanayoshikia silaha, niseme wajambazi. Na vijana hao wenyewe kwa hapo sio wa vijana kutoka nchi zingine, ni vijana wa Kinyamulenge. Kuna wengine wanajeshi wanaweza kujiingiza kati, lakini hao ni vijana wa Kinyamulenge. Kuna mmoja wanaojiita Twirwaneho, kumbe wao si wa Twirwaneho. Basi kufuatana hiyo hali ikabidi waweze kushambulia, na tunalaani kile kitendo kwa sababu wameshambulia katikati ya vijiji vya watu ambao wanaishi wenyeji raia. Ni lazima hicho kitendo tunakilaani na tunakilaani kisirudilie tena. Hiyo imefanyika, ikaonekana kwamba kuna uhusiano wa watu wamoja, wafanya siasa kutumia wale vijana wanaoshikilia silaha kusudi waweze kupigana jeshi la taifa, lakini sisi tunakanusha hayo. Kwa eneo hizi zetu za huku milimani muna makundi mengi yanayoshikilia silaha, lakini walichofanya kitendo hicho tunaona ni wa vijana wetu ambao wamefanya hivyo, na tunaendelea kuwafuatilia kujua ni wanani ambao wamehatarisha usalama kusudi ili raia zipate amani. Pili, ninakujulisha kwa muda huu ninaozungumza, mahali panapoitwa Rugezi kuna kundi la Red Tabara waasi kutoka Burundi wanaungwa mkono na Rwanda na jeshi la Rwanda, ndio wanaendelea kufanya vitendo vile vya kuangamiza umma la Wanyamulenge na kuweza kuhatarisha usalama hata na wengine ambao hawataki. Kwa muda huu nina habari ya kwamba wamechangana na jeshi la Yakutumba, wanajiandaa kuweza kushambulia Minembwe. Maana yake nasema ya kwamba wale wanajeshi ambao wiko hapo Minembwe kwa usaidizi wa jeshi la Burundi, lazima raia isaidiane nao kusudi waonyeshe njia waweze kupita, waweze kushambulia hao watu kusudi wasije kuangamiza umma la Wanyamulenge, kwa sababu tunahitaji amani. Hakuna Mnyamulenge ambaye anahitaji vita.
Watafiti wa mambo wanakanusha kauli ya Byiringiro Robert wakisema kuwa Kanali Makanika tayari ana mamluki toka Rwanda wanaomsaidia katika vita hivyo. Bwi Jean Kelvin ni mtafiti wa maswala ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC.
Makanika ameleta déjà renfort kutoka Rwanda, wa elema wa M23 wanapatikana tayari mu tarafa za Uvira, Fizi, Mwenga. A wenye wali renforcer Makanika pa Bijombo, Mugeti, Kajembwe na Muramvya, kulikuwa à peu près 15 elema ya wa M23 itoka Rwanda kukia appuyer Makanika. Après ile mtangazaji, juzi Tena kumekamatiwa wahalifu wa Makanika walikuwa wanamubebea chakula Kahuna. Kahuna ni msultani ya Bavira toujours mu territoire ya Uvira. Wamekamatiwa, tukafurahi sana. FARDC en collaboration na EAC imefanya kazi, na baadhi ya ile njo imetuma Makanika ameleta vikosi kutoka Rwanda vya M23 kukuya renforcer pour que wadestabiliser hali ya usalama.
Mapambano yalianza tarehe hizo 17 mwendo wa saa 11 asubuhi hadi tarehe 18. Taarifa mpya zasema kwamba hadi kufikia tarehe 19 kwenda 20 hii kumesikika milio ya risasi na kufanya raia wengi kukimbia tangu siku hiyo. Kalima Mshike Lwakeli analahani vitendo vya mapigano ya mara kwa mara yanayofanya wananchi kuwa wakimbizi katika nchi yao kila siku, haswa katika eneo hilo la misitu ya Uvira, Fizi na Mwenga.
Mimi ndugu mtangazaji, nakwambia kila mara kama kwetu nakuaga nakomesha na laani hivyo vitendo, kwa sababu ni raia yetu ndio yenyewe. Leo hivi utakuta raia wamesha kimbia, wameacha makazi zao kule, watu wataathirika, njaa, afya. Ni vitendo ambavyo watu wakae chini waangalie namna gani. Ili hasa zaidi, kila mara nasemaga ni serikali ndio inabidi kukamata responsibility za kwake, inabidi kutafutia raia amani, ni serikali.
Kundi la wapiganaji wa Biloze Bishambuke linasema kuwa hali ya mapigano hayo ina sura nyingine. Wao wanakanusha taarifa zisemazo kwamba Bishambuke wamejichanga na Twirwaneho kupiga serikali. Nimemuuliza Bwana Delphin Kalenga Ngoma Nzito anayesimamia kundi hilo la Bishambuke kijeshi akiwa katika kijiji cha Kabanja. Kwanza ananieleza namna vile vita hivyo vinaenda.
Ndiyo, kuna mapambano kati ya government na Twirwaneho. Kweli ni kweli vita iko, lakini kuna mshangao mkubwa. Ile mhalifu Makanika ametokomeza jeshi la taifa zaidi kwa kuwatega mitego, lakini kumpiganisha vinashindikana.
Ukisema kwamba inashindikana hapo, nataka kusemaje wakati wanapigana? Na ilikuwaje mpaka wakategwa tegwa hivyo jeshi la taifa?
Tumeona kama vimeshindikana, wamekuja huku Minembwe wakisema eti wakimtafuta mhalifu Makanika. Makanika tena amerudi tena Kundondo na anaanza tega jeshi, anaanza watega mitego kuwaua kila mara, na saa hii kabisa vita iko na Kirango iko napigana, lakini hatuyajua operation hayakuwa lazima ya kutafuta Makanika.
Nyinyi mnajua kama ni nini?
Sisi tuko tunaona hiji government yetu wala wa viongozi wetu hatujui kama wako nasema nini wala wako nawaza nini. Wengi kusema eti mimi kama vile Bishambuke eti nimejichanga. Mimi siwezi nikajitange na Munyamurenge, kwa maana Munyamurenge niko miaka 5 niko napigana, ila sijaona hata msaada kidogo wa government huwa ndani ya eneo zangu. Wanaanza lalamika lalamika eti nitajichanga ili nipiganishe nani government. Mimi sina ile wakati ya kupiganisha government.
Lakini mmeshakutana na Makanika mkakaa mkazungumza?
Kwa miaka 5 SK bila taifa kutupatanisha SK tutaweza onana na mhalifu Makanika.
Na kwa nini mnamuita mhalifu wakati ambapo na wao wanasema nyinyi mnakaa kuwaiba ng'ombe zao?
Yeye ni mhalifu kwa maana mimi siibi ng'ombe, mimi sio mwizi wa ng'ombe, kwa maana mimi niko napigana. Wakati kwenye mimi napigana wanashindwa, ndo kwenye niko nakamata mangombe, lakini mimi siwezi enda kuiba mangombe.
Hivi tunavyozungumza na wewe, mapigano yako sehemu gani? Wapi wanakopigania na walianza tangu siku gani?
Kwenye wiko anapigania ni kule Kundo, ndo kwenye Makanika ndo kwenye ameenda, lakini huku mimi ningali nasimama kwanza nione taifa letu litafanya nini. Miaka 5 niko napigana, siyaona intervention ya kusema kama government watume wajeshi ndani ya maeneo nimeketi ndani. Sijui kama wanasema nini.
Wewe huko sehemu gani?
Kabanja ndo kwenye niko Kabanja.
Alafu vikosi vya East Africa Community viko wapi na vinapigana na kina nani?
Biko kule Kundo ndo fasi wanayota na Kirango, na biko napigana na mwalifu Makanika, kwa maana alitoka mu government kumtafute sijui kama wameshindwa, kama watasema nini. Tunaona kama wanashindwa kwa maana walikuja huku kumtafuta tena, narudia Kundo ndo tena hawamtafute hata. Gouvernement wakuje hapa mueneo tunayoketi yamo, kwa maana wasikuwa wanatushitaki kwa mambo mengi. Mimi sina wakati ya kugombana na government. Mimi nitaingia ndani ya government. Sipendi nigombane na government, na sina muda ya kupiganisha government.
Unataka waje kufanya nini? Government ije kufanya nini huko? Waje kukaa hapo kukupiga, kufanya nini haswa?
Wakuje wachukue maeneo ambazo hawana amo, ili tujue gisi itaweza kaa mzuri, kwa maana wako na nishtaki kwa marezo sosio eti tunachangana na Redi, eti tunachangana na Makanika. Huyu Makanika hao Wanyamurenge ndio wenyewe walienda leta Warundi, mie sijafikaka Burundi, na bote banachangana na Red Tabara, lakini wakati nawapiga wanasikia nguvu zangu ni mingi, ndio maana uko nasema eti tunajichanga, lakini mimi niko na nguvu za kupiga nani Makanika na Na kumtoa mwa hizi maeneo.
Na jeshi likija kukamata hayo maeneo, utajisalimisha kukubali mpango unaoitwa PDDRCS?
Mimi niko tayari kuingia ndani ya government.
Kwa muda huu vikosi vya kiukanda vya Afrika Mashariki toka Burundi vinapatikana Minembwe. Nimezungumza naye Ruvuzango Marubibi Senkade, mwenyekiti wa shirika la raia pa Minembwe, kumuuliza hali ya usalama kwa muda huu pa Minembwe na viungani mwake ni je?
Hali ya usalama kwa leo naweza sema ni afadhali. Wasiwasi haziwezi kukosekana. Kwa namna moja ama nyingine watu wanasikia wasiwasi kwa sababu ni mara ya kwanza wanaona wanajeshi wengi wakimiminika hapa Minembwe, na miongoni mwao mkiwa hata wanajeshi wa kigeni. Najua kwamba wanajeshi wa kigeni wa Rundi wako hapa Minembwe, ndio maana watu wamejiuliza maswali mingi mingi kusema mbona wanajeshi wanakuwa wengi sana wengi sana, kwa kuona kwamba labda mazingira yatakuwa magumu, hasa kwa kutazama kwamba wanajeshi wakiwa wengi inaonekana kama wanazagazagaa, wengine wakaenda tafuta chakula, wakaenda tafuta makuni, kuingia kwa vijiji vya raia. Hiyo yote inaleta wasiwasi kwa waraia.
Lakini je, vikosi vya East Africa Community na jeshi la Kongo wako upande gani wa Minembwe na hayo makundi yanayomiliki silaha yako upande gani? Senkade amesema
wote wako hapa ndani Minembwe kabisa, wanakuwa kwa kambi zimoja, hawatengane. Jeshi la taifa lilikuwa hapa tangu zamani, lilikuwa na kempi zao za kawaida. Ndani ya kempi hizo ndimo mmeingia hawa wanajeshi kutoka Burundi. Ifahamike kwamba hawa wanajeshi wa Kirundi wako hapa, wamejitambulisha kwamba wao sio katika ile mstari wa EAC wanatumikia, wanakuja kwa ushirikiano na jeshi la taifa la FARDC peke yake, hawahusike sana na jeshi la EAC. Hiyo niyo tofauti watu wanapaswa kujua.
Mkuu wa shirika la raia pa Minembwe anasema kwamba hawana taarifa zozote za Twirwaneho kushambulia jeshi la taifa katika maeneo ya Minembwe.
Umeniuliza tena kwamba ngome za jeshi la taifa zimeshambuliwa hapa na vikundi ambavyo mnaviita ni Gumino, ni Android, ni Twirwaneho. Hizo hataki hatuzijue kabisa hapa Minembwe, hatujaziona na vikundi hivyo havitambulike na hatujaona vikundi hivyo vinapambana ndani ya muundo mmoja wa kuweza kusaka wala kupiga jeshi la taifa. Hapana, taarifa hizo haziko hapa, labda eneo zingine, lakini huko hapa Minembwe taarifa hizo si za kweli kabisa, hakuna.
Kwa siku za hivi usoni, mji wa Minembwe utapata kamanda mpya wa jeshi la taifa, vyanzo vya kijeshi vimehakiki. Nilitamani kujua maoni ya raia wa Minembwe kuhusu hilo. Senkade, mwenyekiti wa shirika la raia pa Minembwe, anajibu.
Hapa tunasubiri ujio wa kamanda wa jeshi la taifa ambaye atakuja kuongoza brigedia ya 12 ambayo inapatikana Minembwe. Ni kamanda mpya ambaye ameteuliwa na tunamsubiri kwa hamu, na tunazani kwamba kufuatana na cheo chake na experience anayo kwa kazi, tunazania atajaribu kuweka mambo kwa usalama, kwa sababu jeshi ambalo linapatikana hapa waraia wamekwisha kupoteza tumaini kwa wanamemba wa jeshi hili la 12e Brigade ambayo linapatikana hapa Minembwe.
Usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado ni tete. Upande wa Kivu Kusini huku kuna tanda pia chuki za kikabila na uzagahaji wa jumbe nyingi zinazochochea chuki na kufanya wamoja kukimbia vijiji vyao bila hata ya kusikia risasi.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.